Huku Germany. So leo nitakuonyesha hizi nyumba zetu. Leo niko basement. Hizi nyumba zetu zilijengwa 19 oh. Karibu simu ianguke. Nyumba zetu zilijengwa 1945 during the Second World War. So wanga zimejengwa hivi. Unacheki? Mtu na mashini yake huko chini. Unacheki? Alafu huko juu tunaishi huko juu kabisa. So huko basement imejengwa juu ya wase walikuwa ni wanajifichanga huku siku ya World War. So after the World War ni Germans wakatafuta innovation, inaitwa innovation ama nini? Wakaamua sasa juu huku chini mashimo, wakaamua sasa juu war imeisha, wanaweza innovate hii place ikuwe place ya kufulia, kuweka machine, unacheki. So inakaanga hivi, unaingia huku chini, wameweka machine wase, machine ni mingi. Kwa machine kufua lazima ufue na machine huku kote, unacheki. So unakaa hivi, leo nawatembeza, hii ndio area yetu. Haita kwani haionyeshi vizuri, so hapo ndo unaanika nguo ukishafua, umeelewa sasa? Tena uonyeshe area ya kufua ndio hii. Hii yote kwa kama shimo za kujificha during Second World War. So ukimalizana na huko, ukishafua nguo zako unaanika huku sasa. Unacheki sasa, wasee wameanika manguo. Hii base tunaishi na mashosho, mashosho na maguka. Ndio most wanaishi hapo, wamekaa hapo almost 50 years, 60 years. Unasikia msichana anakuambia hapa aliishi before hiyo war. So wanaishingi huku. Wengi wameishi huko na like 70 years, mwingine ameishi 50 years. Mashosho. Juu hii nyumba yangu ilikuwa msee alikuwa shosho, aliishi hapo mpaka akadedi. Akatoka hapo tu akaenda Usia akakufa. So akaachia hiyo nyumba. So kuachia nyumba ndio mimi nikaget. So kuchafua huko, manguo zinaanikwa huko. Eh? Andika wanda waya huko. Kishaandika huko. So hii ndio place ya kufua. But before ilikuwa kishimo. So wanajificha, wanaweka food huku during World War. The Second World War. Aha. Sasa huku ndio tuko hapa wasee sita. So huyu na place yake ya kuweka vitu atumiangi, huyu na place yake, huyu na place yake. Hii ni yangu. Number 21. So hizi nyumba zilijengwa during World War, cheki ni kishimo tu. But hao walami wakaamua watatengeneza new ways za kuitengeneza ndio ikae kama wasi waste space. Juu kwa kishimo ni kama cave. Mnaingia huko ndani during World War, mnajificha huku. Wasi wakifight huko nje, nyinyi mko fit. Kama nyumba ilijengwa 1940, 1940 something, 1940, 1930, but iko very strong bado. Unacheki? Kwa very strong huku juu. So alafu sasa huku ndio si huwekanga baiskeli, scooter, electric hizi za kuendesha. Acha niwaonyeshe, ndio hizi. So ukiwa na baiskeli unaziweka hapa. Unacheki. Hii kitu ilikuwanga yangu, my first job. Inaitwa Wagen. Hii ya kuzungusha gazeti morning. So ni penye hiyo contract iliisha, nikachana na hii kitu hapo. I think hata ikujia. It's been long. It was my first job in Germany. So ukikuja, achana na kazi hizi kubwa kubwa. Tafuta kazi ya kuzungusha gazeti. Hata ukifika leo na uko na right visa, hii kazi hii nini, hii job ya gazeti utapata hata kesho. So unakaa una apply hiyo job ya gazeti inaitwanga Zeitungen-Zusteller. Unachukua, unapewa kitu kama hii. So na gazeti hapa, depend kama ni morning ama jioni. Unaweka gazeti hapa, then unaishika hivi, ukizungusha, unacheki hivi. So hii job kupata ni rahisi sana. Ukishafika tu Deutschland hivi, unakaa.
Una apply teke teke kitu kai hapa sasa. Hii ilikuwa shimo. Sasa makombora zilikuwa zinakuanga huku chini. Unacheki sasa hii base ilikuwa ya kuchungulia ma enemy. Wana attack mbaya sana. Hii ni kiti yetu. During summertime tunakaanga hapa. But huko nje unaweza beba, unacheki. Unaweza inua upeleke huko nje. So hii ni familia moja, bibi na bwana ni washushu. Hii ni familia tatu. Bibi, mtoi, bwana. Alafu ingine tena ni bibi, bwana na bibi. So mimi sinanga baiskeli. Mimi tabia ya Uluya nilisema sileti huko Deutschland. So inakaanga hivi. Ya kupatia montage. Unacheki. Nakaa hivi. So unaingia unaweka vitu zako huko. So hii ndo yangu sasa hii peke yake. Ingine zote ni za watu. Kitu kaa hii. Alafu hizi room bado ni big, zinakaa ploti. Unacheki. Hii ni store ya mtu, store ya mtu, place ya baiskeli, place ya kuanika nguo. Summertime unafungua pale, unaenda huko nje, unakujanga hivi. Sio kama kuna ufunguo nifungulie. Hapa unaambiwa lights. Watu wapendi lights. So ndio hii. Unawasha light hapo, unazunguka. I think inafunguka. Sina idea. Ah, inafunguka. So unakuja hivi lakini hata huwezi ona. Kuna giza totoro. So ni huko nje. Nje kishimo. So hizi keja ziliundwa 1947. 1940s before the Second World War. Yeah? Kitu kama hiyo sasa. Unazima hapo. Sasa nishawaonyesha. Msiseme siwaonyeshangi. Hata sioni. Kitu kama hiyo. So nguo zangu ziko ready, nafaa nichukue. Unawasha stima ya huko. Ah. Ndio hii sasa. Unakuja unafungua machine. Kitu kama hii. Unatoa nguo zako. So I'll see you in the next time. Subscribe. Bye bye.